Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana, nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes, kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi, amekuja akacheza. Nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi, Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu ni striker wa vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni. Sasa yule ndo striker majasho.
Hashimu.
Aitwa Depu.
Hashimu, Hashimu, hilo ndio timu yao bila makando kando.
Ehe.
Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi. Mwezi wa Ramadhani bida.
Kumbe kuna mambo ya kimila.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba vya
wali.
Kwenye dressing room.
Sasa si maamuzi yao.
kubadilishia nguo, wakidai kuna harufu.
Unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa, umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi, ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we, afu namna hii.
Hashim, nimefurahia hii sare ya Azam FC.
Kwa hiyo hatujafurahia sisi hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Wanataka nini kutoka kwa Diego?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa,
Timu gani?
Wepi sasa?
mashabiki wa Yanga.
Sasa mambo ya Yanga natuuliza sisi mambo ya Azam.
Sasa mambo ya Yanga hapo labda tumpigie Ally Kamwe, lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Ya Ngoso mwachie Ngoso eh.
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
analia nayo.
ipi? Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja msemi?
Penalty.
Tena alifanyia alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Miili ikishakuwa imepata joto, that's how football is. But we are very disappointed kwamba tumeshindwa kupata matokeo ya ushindi. Tuna furaha kuona timu yetu bado inaendelea kujijenga vizuri. Maandadog tutakuja tu huko juu kwa masinia. Muendelee kutuvumilia kidogo kidogo. Kuna bomu tunalitengeneza linaitwa Kalanishki Kashkov.
Lina maana gani?
Linaitwa Kalanishki Kashkov la masafa marefu, linaenda maili 8,500.
Maana yake
Ukibadilisha kuja kilomita ni kilomita 14,000 na umwingi mwingi hapo mbele. Hilo linapiga sehemu moja, hata uwe na anga linazuia vipi, ni unashika moja sita yanakuja chini.
Ibwe, kabla ya mchezo watu walizungumza mengi tena, hususan kwamba mlianza kuwafunga wa majirani zao Simba, lakini wao walikuwa wanatamba hamwezi kuchukua alama dhidi yao. Pengine mnawaambia nini kwa Azam FC hii ambayo inaokuja?
Na kwanza tutengue kauli yao kwamba hatuwezi kuchukua alama, kwa sababu alama moja tuliochukua ni alama eh. Ehe. Ukikosa alama kabisa ndo unaweza kuleta hayo maneno, hizo tunaziita mbanga, unaweza kuleta hizo tantalila. Lakini kwa sisi waandamizi wataalamu ambao tunajua masuala ya mpira wa miguu, sasa hivi tumededicate mpira kuwa na matokeo ya aina moja. Sisi tunataka ushindi tu. Ukipata sare si haba, hujapoteza mechi kwa sababu hujashinda, basi usifanyaje? Usipotee. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hatulalamiki kwa alama ambayo tumepata, ila tunasononeka na mioyo yetu kuona kwamba tumeshindwa kukunja alama tatu kwenye mechi ambayo ilikuwa inawezekana kufanya hivyo.
Kwamba Azam FC alikuwa na uwezo kumfunga Yanga leo kwa asilimia kubwa, tusemaje?
Katibu ilikuwa inazuia sana tu. Yaani
Nini?
Kwamba Azam leo mlikuwa mna asilimia kubwa za kufunga Young Africans.
Of course tumepossess mpira kwa muda mrefu na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu, na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea, lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona? Mmemwona man of the match?
Namba 6. Namba 6.
Alikuwa amevaa jezi namba 6.
Faisal.
Kagugo. Kaulize
Anaitwa ngoja
kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Eh.
Na huyo ndo man of the match.
Faisal. Unawaambia kwamba
Kiwango chake
Hashim.
mtakutana tena Young
Hashim anaitwa Faisal.
Tutakutana sisi kuna FIFA break inakuja, kama wanataka tuchimbe tena tucheze
Anaitwa Faisal Salum radhiallahu anhu.
Eh?
kabla ya ligi kurejea.
mtawacha mnawataka.
Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa, patatwangika vile vile. Lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza bora.
Kiwango chake unasemaje leo Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri, wala hahitaji kuapia kwamba anajua mpira, wala hahitaji kuita mashehe waongeze ibada, wala wachungaji wafanye sala ya toba, ujue kwamba ni mchezaji mzuri. To me he's one of the best, actually he's the best player kwa Tanzania. Wali? Wako kwenye msingi wao ule ule.